Hizi ni nondo nyeusi. Alafu nyama umening'iniza kwenye dirisha. Vumbi, inzi wote wanapita kwenye nyama.
Wamiliki wa bucha za nyama katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wamepewa muda wa miezi miwili kuhakikisha wanakidhi vigezo vyote vya kutoa huduma hiyo, ikiwemo kuzingatia suala la usafi. Hatua hiyo imekuja baada ya kubainika uwepo wa bucha nyingi katika mji wa Bariadi ambako ni makao makuu ya mkoa wa Simiyu kutokuwa katika hali nzuri ya utolewaji wa huduma hiyo. Maofisa wa bodi ya nyama wakifanya ukaguzi jana kwenye bucha zote zinazouza nyama katika mji wa Bariadi walibaini makosa mengi, huku suala la usafi likiwa halizingatiwi hata kidogo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Alafu nyama umening'iniza kwenye dirisha. Vumbi, inzi wote wanapita kwenye nyama. Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Angalia mazingira unayofanyia.
Nahisi
Angalia tu, twende taratibu tu. Angalia mazingira unayofanyia nyama. Wewe mwenyewe ujiassess, uko sawa? Umevaa marapa. Una kakofia keupe, nywele zako umeweka dawa, unapata ufanyaje? Huna. Apron umening'iniza hapa baada ya kuvaa. Na wewe ndio unafanya biashara.
hiyo waga tunavaa baada ya nani tukihitaji kukata nyama.
Sasa sisi tumekuta unakata nyama. Jamaa, tumekuta unakata nyama mwenyewe. Eti. Shida ni nini? Umepima afya?
Yake tumepima.
Cheti kiko wapi?
Yupo kwa dokta ambaye anakagua nyama machinjio.
Daktari anayekagua nyama. Hizo kopi wanaziacha pale.
Ah, hamna. Ila si jana ndo ili raise hiyo issue kwamba
So
Si unajua tunahitaji kutumia nondo nyeupe zisizopata kutu.
yeah.
Sasa kwa nini mnatumia hizi? Maji ya kunawa.
Maji ya kunawa hamna.
Ukitoka chooni unanawa wapi?
ndo hii hapa.
Wewe tuambie kwamba kwa nini usiwe na ndoo kama hii ya corona iko hapa nje kwamba nikitoka hapa niweke hapa ninawe. Unanawa wapi? Hakuna. Tukikupiga faini kuna shida hapa.
Mi labda niombe kwa leo mtusame, so kuanzia kesho
Kuna kitu kipi ambacho ulikuwa ukijui brother? Wewe niambie kwamba hiki nilikuwa sikijui. Kipi? Sema tu kweli.
Kuna baadhi ya vitu vingine naweza nikasema nilikuwa sivijui, sio vyote.
Kama visu tunahitaji vile vya aluminium visivyokuwa na nini? Visivyokuwa na mpini. Huku na huku kunafanana moja kwa moja. Ili kusudi uchafu usio unakaa hapa. Si ndio bwana?
Sawa.
Leseni ya biashara iko wapi?
Anao boss.
Sasa leseni zinakaa dirishani, zinakaa huko ndani. Nitajuaje kama una leseni ya biashara? Unaona hapa hii ni nyama. Hizi nani ambazo ziwe na syringe board. Na maana hapa hiyo kutu inashuka inaingia kwenye nyama. Tunaendelea kula. Cheti chako kiko wapi?
Eh?
Cheti.
Sipo nacho hapo.
Kofia.
Kofia sinayo kwa kweli.
Kaka, hizi nywele umeweka dawa, umeweka nani mafuta umepaka vizuri. Alafu unatuuzia na nywele zako kwa zinatoka kwenye nyama tunakula.
Ni maelekezo.
Apron iko wapi sasa? Mbona tumekuta hapa unapima nyama hapo apron imevua.
Wanapokuwa wamekata wateja, lile unajua linakuwa lina joto sana, lazima utalitoa tu na
Apron chukua ya nguo. Sio mpaka uwe na hiyo.
sawa.
Je, huyu ni mwenye alikuwa hapo jana? Eh?
Mzee Kitunguru hapo.
Mpigie simu mwambie bodi ya nyama wako hapa aje hapa faster faster.
Si hata hapa sina hata simu, sijui nifanyeje.
Sasa amua moja, hamisha nyama tunafunga bucha. Nyama haipaswi kukaa kwenye madirisha. Nyama haipaswi kugusa hizi nondo nyeusi. Hii ni rangi. Hii nondo ilikuwa imepigwa rangi. Uongo. Hii rangi ilienda wapi? Kwenye nyama. Hii hapa ni heavy metal, ni radio. Hii ni mojawapo ya vitu vinavyosababisha kansa, haya marangi haya. Si mnajua haya? Au kwa sababu unapata faida maisha yanaendelea.
Hapana, sio.
Shida ni nini? Si unajua kwamba inabidi uwe na kofia nyeupe?
Ndio.
Iko wapi? Gambuti nyeupe ziko wapi? Dharau tu, sio?
Hapana, sio.
Mnaona kwamba hamwezi kufanya kitu chochote. Yaani gogo ndio unakatia kwenye gogo, sio?
Ndio.
Hamna mashine.
Hapana.
Eh?
Mashine zipo tunatumia kwenye gogo.
Shagembe nani anaitwa?
Kagembe Karegea. Sisi ndio.
Na hapa hii hapa unapaswa utandaze aluminium hapa juu.
Kafunika hiki kitu kwa sababu kumbuke hii rangi ya nani ilienda wapi iliyokuwa hapa? Hii hapa ilienda wapi iliyokuwa hapa? Rangi ya vigae. Maana hao tumekula, sio? Brother, wakati unafanya faida, unafanya biashara kupata faida, unawaza maisha ya watu wengine baadaye.
Naitwa Msomi Antipatius Anthony, daktari wa mifugo kutoka Bodi ya Nyama. Tuko mkoa wa Simiyu kwa ajili ya ukaguzi, uratibu na utambuzi wa wadau wetu wa tasnia ya nyama, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mafunzo ya kunenepesha mifugo. Sasa hivi tuko kwenye field tunajaribu kukagua wadau wetu. Kwa ufupi tu ni kwamba hali ya mabucha si nzuri, kwa maana kwamba vigezo, mabucha yaliyo mengi hayakizi vigezo vya kuuza nyama. Hapa tunakagua uwepo wa nondo nyeupe kama hizi ndo zinazohitajika, visu vinavyostahili kukatia nyama, kuwepo na mashine za kukatia nyama. Hapa wanatumia magogo, lakini mabucha mengi hayana vigae. Zaidi tunakagua kuhusu upimaji wa afya, vyeti vya afya, watu hawana, hawavai sare zinazostahili, koti jeupe, gambuti nyeupe na kofia nyeupe. Kwa hiyo tukagundua kwa kiasi fulani walikuwa hawana uelewa mpana kuhusu hivi vitu vinavyohitajika, na tumetumia nafasi hiyo kuwaelimisha, lakini kuwapa muda kufikia tarehe 31 mwezi wa 3 hali hiyo imebadilika, angalau vitu vyote vya msingi viwe vimekuwa buchani na bucha zote. Hii ni hali ambayo lazima tupambane nayo kama taasisi, lakini kama serikali za mitaa kuhakikisha kwamba bucha zote sio tu zimesajiliwa na Bodi ya Nyama, lakini zina leseni za biashara ili kutokwepa mapato ya serikali, lakini ziko safi, zina vigezo vyote vinavyostahili ili kulinda afya za walaji. Tunafanya biashara, lakini haya ni maisha ya watu pia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunalinda afya za walaji. Kwa hiyo ndiyo issue ya msingi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo hayo kwamba kufikia tarehe 31 mwezi wa 3, na hii ni kwa mkoa wote wa Simiyu, ina maana kwenye halmashauri zote za mkoa wa Simiyu ambazo tunaizungukia, lazima kufikia tarehe 31 mwezi wa 3 wawe wamebadilisha utaratibu wa bucha zao. Lakini kwa sasa hivi hatutafunga bucha zao. Hapa tumetoa maelekezo na kuwaelimisha, lakini kuhakikisha wawe wamesajili hizo bucha, wawe wamenunua magogo, wawe wamepima afya zao, wawe na uniform zinazostahili, lakini wawe wana usafi unaostahili na bucha ziwe zina vioo, madirisha ya vioo pamoja na vigae. Kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 tunarudi kwa operation maalum ya kuondoa, kufunga bucha zote ambazo hazina vigezo. Kwa hiyo tumewatahadharisha kwamba yeyote kufikia mwezi wa 3 kama zitakuwa hazijafikia viwango hivyo, basi huyo atakuwa hayuko tayari. Ina maana lengo lake yeye itakuwa ni kupata faida, sio kulinda afya ya jamii. Ukikutana na bucha haina maji ya kunawa, huyu anatoka chooni, akitoka chooni ana mahali pa kunawa, anakuja anashika bucha. Maana yake vimelea anavitoa chooni, anavileta kwa nyama, anawaambukiza watu. Tukikuta mtu hajapima afya, maana yake inawezekana mnyama alikuwa na ugonjwa wa TB au yeye bahati mbaya alikuwa na ugonjwa wa TB, akikohoa tunabeba vimelea kwenye nyama tunakwenda kula nyumbani. Matumizi ya nondo nyeupe. Nondo nyeupe hizi ni kutu. Kutu haimeng'enywi kwenye mwili wa mwanadamu. Kutu inakwenda kuleta matatizo kwenye mfumo wa chakula na mifumo mingine ya mwili, na inasemekana sasa, kwa tahadhari, kwa taarifa nyingine, mojawapo ya athari kubwa ni mambo ambayo yanakwenda kupelekea viashiria vya uwepo wa ugonjwa wa kansa. Umekuta nyama nyingi hapa zimening'inizwa kwenye madirisha na nondo ambazo zimepigwa rangi, lakini rangi ilishaondoka kabisa, lakini ina maana ile rangi inaenda kwenye nyama, na rangi maanake zimetengenezwa kwa heavy metal lead, zile zinakwenda kuingia kwenye mifumo ya watu. Kwa hiyo tunachokisema hapa ni kulinda afya za walaji, na wao pia wafanye biashara, kwa sababu ni wadau muhimu tunawahitaji kwenye mfumo wetu wa mnyororo wa thamani. Wanatengeneza ajira kwa wadau wengine, lakini lazima utaratibu ufuatwe ili kusudi tulinde afya za walaji.
Kama mnavyoiona hali halisi ya mabucha yetu katika mkoa huu wa Simiyu, hairidhishi kiukweli, haiko kwenye mazingira mazuri, na tamaa yetu ni kuhakikisha kwamba bucha zinakaa kwenye ubora ambao unastahili, kuhakikisha kwamba kitoweo au nyama inayopatikana kwenye bucha hizi ni safi na salama kwa walaji. Kwa hiyo tunatamani kabisa ishu ya kwanza usafi wa bucha. Lazima bucha iwe na mazingira ambayo ni mazuri, kuhakikisha kwamba zile hygienic procedures, yani majukumu yote ya kiusafi ili nyama iweze kutoka ikiwa salama yanafanyika. Kwa hiyo usafi ni kitu cha kwanza cha muhimu kwenye bucha.
Tusipo maintain usafi, tusipohakikisha kwamba usafi unafanyika kwenye mabucha yetu au hali za usafi sio nzuri, magonjwa mfano ya mlipuko yapo ambayo yanaweza yakatokea kupitia kula nyama, na bahati mbaya zaidi ni kwamba nyama wengi hawaipiki ipasavyo, kwamba hivi ipasavyo, kuhakikisha kwamba vile vijidudu vyote vinakufa. Lakini pia kuna magonjwa ambayo ni ambukizi ambayo yanaweza kutoka kwenye nyama kwenda kwa binadamu na kutoka kwa binadamu kwenda kwenye nyama, ambayo inaitwa zoonotic diseases. Magonjwa ambayo kama TB, magonjwa kama brucella, kama anthrax yanaambukizwa kutoka kwa mnyama au kutoka kwenye nyama kwenda kwa binadamu na kutoka kwa binadamu kwenda kwa mnyama. Ndio hasa tunasisitiza mambo ya kupima afya ni ya muhimu sana, kwa sababu mtu anaweza akawa na ugonjwa kama TB humu kwenye bucha na anauza, anakohoa, akikohoa inaingia kwenye nyama, mtu ananunua nyama, kumbe baada ya kununua nyama kama kitoweo ananunua kitu kingine tofauti na alichokuwa anakitarajia, na unakuta kuna maambukizi ya magonjwa ya staili hiyo.
Jina naitwa Lina Kilumbi, daktari wa halmashauri ya mji wa mifugo. Tunakiri kweli mabucha mengi kutokana na ukaguzi tuliofanya leo hayakidhi vigezo. Tumekuta changamoto mbalimbali, watu hawana ndoo za kunawia mikono, lakini pia nondo zinazotumika ni zile ambazo hazitakiwi, ambayo tumeona mazingira yanaweza kuhatarisha afya ya walaji wa nyama. Sisi kama halmashauri ya mji tutaendelea kuwasimamia na kuwasisitiza kufata sheria zote na utaratibu, na ili ikifikia tarehe 31 mwezi wa 3 kama walivyopewa muda, bucha zote ziwe zimekidhi vigezo. Tunawashauri na kuwaagiza wamiliki wote wa bucha wahakikishe wanatundika leseni za biashara, lakini wale wanaotoa huduma kwenye bucha husika wote wao wana vyeti vya afya na wawe navyo kwenye sehemu za kutolea huduma, yani namaanisha buchani.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.